Safi, angalia kule kwenye kamera tukuone kidogo. Huku. Njoo njoo hapa sasa. Mkutano unaonaje?
Mkutano umeenda vizuri, tumepiga kura, tunasubiri matokeo.
Kwa upande wa rais na makamu wake mmemaliza bila shaka.
Tumemaliza na wale watu wako vizuri, tumewapitisha bila kupingwa kama walivyogombea wao, hawana mpinzani na sisi tumewapitisha hivyo hivyo.
Ndio.
Ndio wako vizuri.
Umesikia bajeti ya Young Africans ya msimu unaokuja?
Bajeti nimesikia, ingawa ina mapungufu.
Mapungufu yake ni nini?
Mapungufu ni kwamba kiwango makadirio waliyokadiria ya bajeti yako chini, lakini mahitaji yao ni makubwa, lakini wamesema wana vyanzo vingine mbadala ambavyo hawajavitaja moja kwa moja. Kwa hiyo tunasubiri vyanzo hivyo vitakuja kujaza ile bajeti iweze kuenea.
Sasa vyanzo gani ambavyo haviwezi kutajwa kwenye mkutano mkuu wa Yanga?
Vyanzo ni kwamba wamesema wadhamini wataongezea kama vile wahisani wanavyosema bajeti yetu ni hii hapa, tunasubiri kwa wahisani watajaza, hesabu iliyobaki ni kama bilioni 15 mapungufu.
Bilioni 14 kama sikosei.
14 15 hivi.
Bilioni 15.
Ndio.
Hujajiuliza wanaenda kuzichukulia wapi Young Africans? Nyingi hizo.
Nadhani kwa bajeti hii sio ya mwanzo, ilishawahi kutokea ya mwaka jana na mwaka juzi, lakini huwa inazibwa na magepu na wale wadhamini wao.
Sasa umewahi hujahoji pale kwa sababu engineer aliuliza kwenye kuna mtu ambaye ana mushkeli na hii bajeti au vipi? Lakini mbona hamkuuliza kwamba hizo bi tunaenda kukopa kwa mdhamini ama tunakopa kwa nani na tunazipata kwa njia gani? Tutaendelea kudaiwa ama vipi? Sikuwasikia mkihoji hayo. Ama ulikosa nafasi ya kuhoji?
Hatukuhoji si kwa kutokujua, lakini hatukuhoji kwa sababu muda ndio ulikuwa umekaa hivyo, na mapendekezo yao mengi yalikuwa yanahoji kwamba nani amekubali nani amekubali. Kulingana na muda hatukupewa nafasi ya kuweza kuuliza maswali hayo.
Haukupewa nafasi ya kuuliza?
Hatukupata muda wa kuuliza hayo maswali, isipokuwa tumeipokea bajeti, tunasubiri utekelezaji.
Hauoni hiyo ni shida ambayo huenda mnajiwekea nyinyi Young Africans, kama yakawa ni madeni, huoni ni mzigo kwa klabu kwa siku nyingine?
Kwa siku nyingine inaweza ikawa ni mzigo, lakini kwa kadiri ambavyo tunaenda na leo baadhi ya vitu wanafanya marekebisho ya katiba, lakini nadhani huko mbele tunapoenda tutakuja kuanza kurekebisha hii hali isije ikawa endelevu. Ni kama wanaonyesha ni kama bado wanajipanga, lakini pia na sisi tutaendelea kuwapa ushauri na haya mambo pengine yatakaa sawa, na baadhi ya mambo bado yanaendelea ya kile yale ya kimfumo.
Kuna mambo.
Kwa mfano zile asilimia 49 za wadhamini ambayo yameainishwa sasa na hii katiba kwenye mabadiliko, ndio wale wadhamini ndio watakuja kuchukua zile wale wadhamini wanne kwa maana ya asilimia 12.25. Sasa baada ya kufika hapo sasa ndio mambo yatakuja kukaa sawa, tutaanza kuangalia bajeti hii kweli inakidhi, kwa sababu sasa hivi bado upande mmoja inategemea sana ni kama uhisani sio ufadhili, kwa sababu bado mambo hayajatimia inshallah.
Bana, sawa sawa, mimi ni kushukuru sana na nikutakia kila la kheri.
Nashukuru sana. Karibu Geita.
Shukrani sana. Au kuna kingine unaweza kusema na wananchi hapo, kwa sababu kulikuwa kuna mengi mle ndani. Mfano nimeona kuna issue ya Amini Ridhiwani Kikwete ameingia kwenye bodi ya wadhamini na ametoka Mwigulu Lameck Nchemba.
Naam. Bodi ya wadhamini. Ndio.
Hili nalo nalizungumziaje? Hii sabu umeionaje?
Hii sabu kwa mimi kama mwana Yanga naiona sabu iko vizuri. Mwigulu hajatoka labda kwa tuhuma wala hajatoka kwa sababu ya kushindwa. Katoka kwa sababu ya majukumu makubwa ya kiserikali. Lakini pia tuliyemuingiza ni mchezaji mzuri. Ni mzuri, hana tofauti na Mwigulu. Kwa hiyo mimi nadhani mambo yataenda vizuri.
Mambo yataenda vizuri.
Ila mimi ninachoshauri tu kwa klabu yangu ya Yanga, kadri wanavyoenda wanabadilisha mifumo, ningeomba wafike mahala watengeneze bajeti kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Namaanisha nini? Sisi wapiga kura tunatoka maeneo mbalimbali, mikoa kama Geita, Mara, tunatoka mbali, tunajitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo kama uchaguzi unakuja baada ya miaka 4 kwa mara moja, basi walau wao wanaandaa bajeti ambayo inatuwezesha sisi wapiga kura kutupunguzia mzigo. Na kama wanaona bajeti bado haitoshi, basi walau wahamishe mkutano mkuu kama huu waulete Dodoma, tupunguze gharama za nauli.
Ruti zisiwe nyingi. Sio mnazunguka zunguka.
Sina maana ya kuzunguka, naongelea ule umbali.
Umbali kutoka Geita mpaka Dar es Salaam.
Maana yake kama natoka Geita kufika Dar es Salaam nauli kuja tu peke yake 100,000, lakini nikikomea Dodoma maana yake laki inatosha kwenda na kurudi.
Naam.
Tofauti na hii ya 100,000 mara mbili, 200,000. Kwa hiyo mimi nashauri hilo.
Hilo limemfikia engineer.
Naam.
Bana sawa. Niko na
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.